Tunaishi kwenye jamii ambayo kila kukicha changamoto mpya huzaliwa. Changamoto hizi hutuingiza kwenye matatizo mbalimbali na hali na hisia tofauti. Unaweza ukajikuta unapitia changamoto za mahusiano, changamoto za familia, changamoto za malezi, pengine biashara haiendi na mambo mengine ambayo pengine yanakutatiza na kukunyima raha. Sasa unapopitia katika hichi kipindi kigumu, yapo mambo ya msingi ambayo inabidi uzingatie, yanaweza kukusaidia wewe kuondokana na nini? Kuondokana na hii hali. Nimekutana na watu wengi ambao unakuta wakipitia kipindi kigumu wanakosa furaha, wanakosa tumaini, wanakosa uwezo wa kujishikilia kiasi kwamba sasa wanaishia kwenye nini? Kwenye hisia ambazo zinakuwa zinahatarisha usalama wao. Sasa yapo mambo ya msingi ambayo ukizingatia yanaweza kukusaidia wewe kuepuka madhara hasa unapopitia kipindi kigumu. Jambo la kwanza, unapopitia kipindi kigumu, kitu cha kwanza ambacho inabidi uzingatie ni kwamba inabidi ukubaliane na tatizo. Unapokubaliana na tatizo, unatengeneza nafasi ya wewe kuepukana na nini? Kuepukana na hilo tatizo. Kumekuwa kuna desturi watu wengi wanapopitia hii hali wanajaribu kukataa au kupingana na nini? Kupingana na uhalisia. Pengine umefiwa na mtu wa karibu, umeachana na mtu ambaye ulikuwa unampenda. Sasa kitendo cha wewe kupingana na huo uhalisia, tayari unajiingiza kwenye hali ambayo itaendeleza kukuumiza. Kwa kitu cha kwanza, hakikisha unakubaliana na uhalisia. Kubaliana na ukweli kwamba umeachwa, kubali kwamba biashara yako imeyumba, kubali kwamba mwenza wako au ndugu yako wa karibu amefanyaje? Ametoweka. Ukishakubaliana na hiyo hali, itakujenga wewe sasa uwe tayari kukabiliana na nini? Na hilo tatizo. Jambo la pili, hakikisha unachunguza chanzo cha tatizo ambalo linafanyaje? Linakutatiza. Unapitia kipindi kigumu, angalia chanzo cha hayo matatizo ambayo unapitia. Chanzo cha hiyo changamoto ni nini? Je, changamoto yako au tatizo lako limetokana na hofu, limetokana na wasiwasi, au pengine limetokana na hali ya msongo wa mawazo? Ukishajua chanzo la tatizo lako, itakupa wewe nafasi sasa ya kujua uanzie wapi ili uweze kutatua tatizo lako. Kwa kama ni hali ya hofu, utaangalia njia ambazo zitakusaidia wewe kuondokana na hofu. Kama ni hali ya msongo wa mawazo, utaangalia njia ambazo ni nzuri zinaweza kukusaidia wewe kuondokana na nini? Na msongo wa mawazo. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, unapopitia kipindi kigumu, inatakiwa ujitahidi kutenganisha tatizo lako na hisia. Ukishajiona kabisa kwamba upo kwenye hali ya huzuni, upo kwenye hali ya hasira, hakikisha zile hisia ambazo unapitia kwa kipindi hicho uzitenganishe na tatizo. Pengine kuna madeni yanakusumbua, mwenza wako amekuacha, kwenye familia mna mgogoro ambao hauishi, biashara yako imeyumba. Hakikisha tatizo lile ambalo linakutatiza kwa wakati huo utenganishe na zile hisia zako. Hii itakusaidia kuto kufanya maamuzi hatarishi, hasa unapofanyaje, unapokuwa unapitia kipindi hiki. Jambo la tatu. Jambo la nne, hakikisha unalivunja vunja tatizo lako kwenye vipande vidogo vidogo. Unaposema vipande vidogo vidogo, hakikisha tatizo lako umeligawa kwenye maeneo madogo madogo. Unapoligawa tatizo lako kwenye maeneo madogo madogo, inakupa nafasi ya wewe kulikabili kwa njia ya urahisi. Kwa hiyo usilivae tatizo kama jinsi lilivyo. Hakikisha unatenga maeneo, hakikisha unaligawanya katika maeneo madogo madogo, ili sasa likupe wewe urahisi wa kufanyaje, wa kutatua hilo tatizo, hasa unapopitia kipindi kigumu. Jambo la tano, hakikisha unarejesha fikra zako kwenye utatuzi wa tatizo. Umeshajua kwamba tatizo lako limetokana na nini, na pia umeligawa tatizo lako kwenye vipande vidogo vidogo. Jambo la tano sasa, hakikisha sasa unarejesha fikra zako kwenye namna ya kutatua tatizo. Kama wewe pengine ni mtu ambaye unapenda kufanya mazoezi, basi unaweza ukaanza kuhudhuria mazoezi ili kukurejesha kwenye hali yako ya kawaida. Kama unaweza ukafanya yoga, kama unaweza ukajihusisha na shughuli mbalimbali nyumbani, kwa mfano kupika, kusikiliza mziki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukisharejesha fikra zako kwenye namna gani sasa unaenda kutatua hii tatizo lako, basi itakusaidia wewe kufanyaje? Itakusaidia kuondokana na hicho kipindi kigumu ambacho unafanyaje, unapitia. Jambo la mwisho ni kwamba hakikisha sasa unarejea kwenye hali ya utulivu. Umeshaanza hatua ya kwanza, umekubaliana na tatizo, umegundua chanzo cha tatizo, umegawanyisha tatizo lako, umetenganisha tatizo lako pamoja na hisia zako, lakini pia umeligawa tatizo lako kwenye vipande vidogo vidogo. Sasa hatua ya mwisho sasa ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuvuka katika hichi kipindi kigumu ni kuhakikisha unarudi katika hali ya utulivu. Kurudi katika hali ya utulivu ni kwamba hata kama itatokea changamoto kubwa kiasi gani, wewe itakukuta kwenye hali ya utulivu ambao utakuwa uko tayari kufanyaje? Utakuwa uko tayari kukabiliana na hicho kipindi kigumu ambacho unakuwa unapitia kwa wakati huo. Kwa hiyo hayo mambo ni ya msingi sana ambayo ukiweza kuyapitia yanaweza kufanyaje? Yanaweza kukusaidia wewe kuvuka kipindi kigumu. Asante sana na nikutakie wakati mwema.